Sijui kwa nini mume wangu jamani hajarejea tangu saa hizi. Toka asubuhi jamani hatujakula kitu jamani. Acha nipigie kakangu nione kama atashika simu. Halo kaka. Jamani niko nakwambia ukuje hapa jamani, kuna tatizo hapo nyumbani. Sawa basi lakini usikawie jamani. Sawa mwanangu tu vumilia jamani, kaka akuje tusuluhishe haya mambo jamani. Mtoto mwanangu unasikia? Sawa jamani. Kaka karibu jamani.
Ah, asante.
Jamani huku jamani mashida yamejaa tu huku.
Yamejaa sana.
Naam.
Guy.
Mume wangu jamani nitakuwa asubuhi jamani, hajarejea hakuna chakula huku ndani. Unaona mwanangu jamani anahisi njaa. Uone jamani.
Ujala.
Jamani hajala chochote jamani.
Tafanya hivi, naenda nikubebee mandazi mbili kwa duka. Sawa? Ukule ujishikilie.
Kiangazi hadi jamani hajamnunulia huyu mtoto jamani nguo za Krismasi jamani.
Hana nguo ya Krismasi.
Hana chochote jamani.
Hiyo usijali nitashughulikia.
Waambie uniambie jamani, huu ni mwanaume namba ngapi kwa wanaume wa aina gani jamani?
Lakini nilisikia kuna club anakuanga pale juu. Unakuona pale juu?
Anakunywa pombe?
Mlevi.
Analewa pombe jamani, huku ndani hamna chakula.
Ni shemeji yangu, siwezi muongelea mabaya, lakini mlevi chakali.
Haya maisha kaka jamani yamenishinda mimi jamani. Hata sijui jamani nifanyeje.
Unajuaje? Saa mi naenda nimwangalie kwa hiyo club, nikimpata nakuja nawaambia, sawa?
Sawa basi jamani, usikawie jamani.
Ah, siwezi kawia.
Hapa kuna mchezo bwana. Ndio sikukuu imeanza. Disemba ndio hiyo sasa. Si mchezo. Hapa lazima tujiachie kwa hii dunia. Tarehe 22 Disemba mwanangu, lazima tujiachie. Mhudumu, kanihudumia kwa raha zangu.
Yes.
Ndio masaa, ndio wakati kwa raha zangu kajua kananichoma. Kananichoma kweli.
Nataka nikuhudumia.
Naomba kaniakishie ngoma kwa raha zangu.
Nataka nikuhudumia namna gani?
Naomba kwanza kaniakishie ngoma.
Oi.
Naongea sana kama cherehani. Naomba unihudumie.
Uko sawa?
Ongeza kidogo, ongeza kidogo. Ongeza kidogo. Ehe, haya, fanya hivi eh.
Aha.
Tena waiteni paparazi warushe kwa
Fanya hivi eh.
Nataka nikuhudumia, nataka nikuhudumia namna gani?
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Fanya hivi eh. Niletee ile inaitwa Triple S, Triple S kwa raha zangu.
Triple S.
Okay.
Sawa.
Fanya haraka bwana. Nachelewa chelewa sana. Yaani ngoma ndio kanaimba ya Disemba tarehe 22. Siku ya Jumatatu ndio tunaingia kweli kweli.
Triple S ndio hii.
Triple S mara moja tu. Eh, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wacha mimi nakwambia mimi wananichekea.
Mimi nimekuitisha Triple S.
Ah, ndio.
Okay, naona kameiva si mchezo.
Yangu niambie, nyumbani umeacha kuwa nini?
Kameiva. Kameiva, kameiva si mchezo.
Niambie. Leta story.
Nikupe story eh?
Nyumbani umeacha aje?
Ngoja kwanza, nyumbani niko sawa, maisha yako bomba tu.
Aha.
Kakiangazi ndio kameanza kuingia kwa raha zake.
Na umeanza Krismasi mapema.
Hapa ni kuenjoy. Ah, ala, shemeji.
Mwanangu kanaingia kwenye bongo. Kananizima jicho.
Salamu.
Tena samani sana leo usilete trouble.
Utaki kusalimia shemeji?
Samahani sana, umetoka sawapi?
Salamu kwanza.
Umenipeleleza peleleza mpaka ukajua hata niko huku.
Hapana, nilikuwa napita nikakuona tu.
Ukaniona eh?
Eh.
Ndio nimeanza sikukuu vizuri. Tarehe 22 nimeanza sikukuu kwa raha zangu.
Sawa basi. Na wacha hii pombe mingi wewe.
Niache pombe nyingi eh?
Eh, wacha pombe mingi.
Sio kapeleka peleka ombea ombea kwa majirani itakuwa balaa duniani tena samahani sana.
Juu mimi si mlevi nisikae hapa sana.
Kanangu kanaingia kwenye bongo mpaka kwenye magoti.
Wacha huyu ulevi.
Kananizima jicho, eh, peleka ombea bwana. Alafu njoo kidogo. Hebu njoo kidogo, samahani samahani sana. Bwana samahani sana rafiki yangu eh. Sijui kaenda kaambia dada yako sijui nini, sijui umeniona huku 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 huku.
Kaa wewe mlevi.
Na kupiga baridi kama mimi na sembleni. Naomba ufiche siri, naomba lete glasi nyingine kwanza nikamtibu.
Usiniongeleshe wewe.
Eh, mwekea kitu hapo.
Wewe tutaheshimiana wewe mzee.
Nimeshamuona kwa ile club.
Mama,
Eh.
Yaani mimi najienjoy maisha kwa raha zangu.
Ndio hapa.
Ngoja yaani jamani mume wangu walewa jamani na hakuna chakula kwa nyumba jamani.
Mimi najivinjari kwa raha zangu.
Haya maisha gani jamani mume wangu?
Hapa kamenuka kumbe.
Wafanyeje jamani?
Kamenuka nilikwambia.
Yaani wewe wakuja kulewa pombe kwa nyumba jamani, hakuna chakula
Rafiki yangu nilikwambia eh.
Hapa
jamani. Haya maisha magani jamani mume wangu?
nisikia hapa kuna mambo.
Hebu nyamaza, nyamaza tafadhali, nyamaza tafadhali, nyamaza.
Hapa kamenuka eh.
Wewe mbona unauzia huyu pombe?
Bwana samahani sana eh.
Hiyo ni customer yangu nataka kumuuzia akikuja.
Ndio maana yake.
Hapana.
Jamani usiingilie shida.
Hao wana chakula, huyu ako na njaa aliona.
Nyamaza jamani.
Utajuaje kama hana chakula? Utajuaje?
Hebu tuondoke.
Bwana fanya hivi rafiki yangu eh.
Oh, tawaondokea.
Msije mkaniharibia starehe zangu.
Starehe ipi?
Najiachilia starehe kama sasa hii ni Disemba eh.
Samahani sana, msije mkaniletea kwa trouble. Naomba muende nyumbani, nitaleta chakula shopping, sawa? Alafu wewe mzee naombea ombea semeji. Takuja kukosana.
Huyu ni dadangu. Ngojeni, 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 ngojeni.
Endeni nyumbani. Endeni nyumbani bwana, nitakuja kwa raha zangu.
We, uamue mambo ni mawili sasa.
Endeni nyumbani bwana, nitakuja kwa raha zangu.
Mambo ni na ukuje saa hii.
Wewe nenda wewe.
Na ukuje saa hii wewe.
Nenda peleka ombea huko.
Na ukuje saa hii.
Nitakuja sana chakula.
Jichunge sana.
Naombea.
Na kuonya jichunge.
Okay. Utajiju. Unakuja ananipigia kelele, oh, chakula ndani ya nyumba hamna nini wala nini wala nini, watajiju. Watajipanga kwa raha zao. Hii ni mwaka, hii ni Disemba kwa raha zangu.
Ya? We ya, we. Mbona hujalipa na unaenda na redio yangu?
Eh?
Hujalipa hii pombe.
Ile ya kwako hii.
Eh, na pombe hujalipa.
Pombe sijalipa hii.
Eh, bado.
Singoja basi nifike chumbani alafu.
Tupige vibali aje?
Haya, twende basi chumbani nikakupe hela.
Nakuja.
Haya basi.
Ah, kuja.
Nyinyi watu hawa saidieni matatizo. Mtajipanga kwa raha zenu. Sasa mwanangu, nimefika kwa raha zangu. Aya, mlango kanataka kunidondoa. Anataka kunidondoa kumbe. Kamejengwa jua kali. Mambo saki ajabu ajabu, mlango nataka nakaa jua kali, si balai. Okay, no problem. Ndio maisha kujiachia. Aya. Ndio maisha haya. Kujienjoy Christmas. Kwa raha zangu, kujienjoy Christmas. Kabla hujadedi. We. Haka naka kameshika kweli Christmas. Inaitwa Triple S. Sio mchezo, alafu Waswahili tena kaandika kitu hatari. Aya. Aya. Hapa kunaendelea namna gani hapa?
Chakula kiko wapi jamani?
Chakula iko wapi?
My dear, mambo vipi my love?
Hakuna mambo na mambo hapa.
Mambo gani jamani?
Mambo ni mawili.
Chakula kiko wapi?
Eh?
Chakula kiko wapi?
Nimemtumia shemeji pesa akanunua chakula na azimu.
Hamuna chakula.
Yaani jamani,
Iko wapi? Nionyeshe hapa.
Message.
hata jamani, hata una heshima jamani kwa
Hakuna message hapa imeingia.
Message iko humu ndani.
mtoto wako jamani.
Wewe mlevi wewe.
Mimi mlevi najiachia kwa hii dunia bana, alafu yeye mzee anakuja kunipeleleza, unataka kunifukuzia mke wangu.
Huyu dadangu.
Dada yako eh?
Dadangu huyu.
Yaani jamani, hata una heshima jamani kwa mtoto wako jamani.
Hebu ona mtoto huyu.
Mwanangu.
Hebu ona venye anakaa mgonjwa juu ya kukosa chakula.
Wamuonyesha nini jamani?
Mwanangu.
Umetuambiaje jamani huko kwa ulevi wa kwa walevi wenzako? Umetuambiaje? Utakuja na chakula.
Na chakula. Iko wapi chakula?
Kiko wapi? Kiko wapi?
Chakula si hela ipo. Nimekutumia hela.
Jamani kaka, tufanye hivi jamani.
Nilikupea dadangu muoe umtesa ama?
Kaka, tufanye hivi masudi jamani. Nichukue manguo zangu.
Wacha amue. Mambo ni mawili. Ndoa ama pombe.
Ndoa pombe.
Eh, mambo ni mawili.
Mambo ni mawili.
Eh, ndoa ama pombe.
Kwanza hii kastarehe ni ya muda tu.
Wewe si ujibu jamani,
Sio ya kila
Mambo ni
pombe ama familia
siku.
mawili.
jamani.
Uamue moja, ndoa ama pombe.
Bwana niachie nafasi nikafikirie kwa raha zangu.
Dadangu, ingia ndani utoe virago zako twende.
Mpenzi wangu naomba usiondoke.
Twende twende.
Wewe wachana na eh?
Utajipanga wewe.
Kwani mambo yamekuwa serious?
Yule vyako. Umeolewa na pombe wewe.
Bwana samahani sana.
We.
Umeolewa na pombe wewe.
Tena samahani.
Mbona hujalipa pombe yangu?
Eh?
Hajalipa?
Hujalipa?
Kwani mambo yamekuwa tofauti huku?
Wewe
Hujalipa?
Alafu
Lipa pombe. Lipa pombe.
baki na huyu.
Lipa pombe.
Baki na huyu.
ameniekelea.
Muonyeshe vita.
Lipa pombe yangu.
Naona hasara sasa.
Hii pombe uache.
Lipa.
Eh?
Hii pombe uachane nayo.
Mnamwaga pombe. Mnamwaga pombe.
Na usije kwetu wewe.
We.
Nitakuja mpenzi wangu my love na azimu.
Mbona hujalipa pombe yangu?
Nakuja na kupiga baruti kama mimi na sembleni.
Wewe, mbona hujalipa pombe yangu?
Pombe yako tuingia ndani ya nyumba. Alafu wewe ndio umeniletea pombe yako dawa mpaka mpenzi wangu anatoroka.
Pombe pika ulipe. Pesa utalipia ni.
Sasa wewe ndio utakuua maana mpenzi wangu ameondoka.
Wewe ingia hapo ndani.